Tunazungumza kuhusiana na ile trendi ambayo ilikuwepo kwa mwaka 2023 ambayo imezungumzwa sana ya maridhiano. Wapo wanaotoa maoni yao, wapo wanaozungumza kile ambacho kilijiri, wapo ambao bado wana mitazamo tofauti kuhusiana na hiko ambacho kinaitwa maridhiano. Na sisi hapa tukasema sio mbaya kama katika kuhitimisha mwaka tukakizungumza, tukaona tulifikia wapi, tuliendea wapi, wapi tulipatia, wapi ambapo tulikuwa tunakwama na ni tuelekee wapi ili 2024 huenda tukafikia ile ndoto ambayo tulikuwa tukizungumza rafiki zangu hapo kwamba ikafika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Nimeona pia kwenye X ya kwenye Twitter ama X kwa East Africa Radio kuna swali limewekwa kule, kipi kiboreshwe zaidi utoaji huduma za afya? Katoe maoni yako pia kule. Kuna mtu kaandika sawa, toeni maoni. Sawa. Toa maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii pia tutayasoma, lakini pia picha mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimejiri kule alipokuwa Kisa Daniel Mlimani City kule pia zinapatikana kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, ukiwa na Instagram, ukiwa na X, ukiwa na Facebook pia kote unaweza ukaenda ukatoa maoni yako pia kwenye picha zile ambazo tumeziona pale. Tayari tumeungana na mgeni wetu mwingine ambaye tutazungumza naye kuhusiana na haya ambayo tumeanza kuanzia saa 11 kamili. Tunaye David Daudi Mwaijojele ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK. Hawa ndio wanasiasa wenyewe ambao wanajua mchakato huu, huenda na mitazamo tofauti kuhusiana na kile ambacho kilijiri. Karibu sana kwenye Super Breakfast na tupo pamoja sana. Nikukaribishe na nashukuru pia kwa kufika ndugu yangu David. Habari za CCK?
Nzuri.
Hiki ukisogelea hivi inakuwa kidogo inasikika vizuri. CCK wanasemaje ndugu yangu?
Hatujambo, tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata opportunity ya kuwepo mahali hapa. Yes.
Wazima kabisa kule.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hii CCK makao makuu yake hapo Dar es Salaam eh?
Mwembe Chai Magomeni, Dar es Salaam.
Wanachama wenu ni nchi nzima.
Wako nchi nzima, zaidi ya mikoa 20 Tanzania bara na kisiwani.
Ni idadi mnayo? Kwamba tuna wanachama milioni 10.
Tunayo ukija ofisini, yes, ndio mwandishi ukija pale unafahamu hata tuko wapi, unapewa data zote.
Nikija ofisini. Nikija ofisini unanipa idadi.
Yes.
Sawa bwana. Tunashukuru sana kuungana nasi na tunaamini pia hiki ambacho tumekizungumza hapa na wewe pia unaweza ukawa na input yako nzuri sana kwenye kuendelea kumaliza maliza mwaka 2023. Kwa tukizungumza na rafiki zangu hapa mwaka 2023 kwenye siasa kwenu upo huko ambapo na wewe upo, jambo kubwa lilikuwa tukizungumza kuhusiana na maridhiano, na lilikuwa kubwa baada ya mamlaka ambayo ilikuwa ikililiwa miaka yote kwamba ianzishe, ibonyeze kitufe cha kuanzisha, ilipoamua kufanya hivyo. Nilikuwa na maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni kilio cha wanasiasa wengi, kila mikutano ikitokea sehemu ya kuzungumza nasikia bana taka maridhiano, bado watu hawako sawa na nini. Baadaye Mheshimiwa Rais kwa kumpendeza yeye akaamua kuanzisha mchakato na akawakutanisha wanasiasa wapinzani na CCM na nini, wakaanza kuyazungumza. Tumezungumza hapa tukachambua, tukaenda tukaenda, mwisho wa siku tumefika sehemu tukaona kama kuna sehemu bado tupo, sasa hivi hatujui tuko wapi, lakini nyie ndio mpo huko na mnafahamu. Kwanza nipate take ya CCK nyie kama chama mlikuwa mnachukuliaje maridhiano? Kwa sababu kila chama kina mtazamo wake. Kizungumza na ACT wanakuambia sisi tulikuwa tunafikiria kwanza kwenye maridhiano tuanze kwanza kuzungumza tume huru. Yaani kwanza tukishapata tume huru tutaendelea kuridhiana, lakini tukiwa na tume huru. Mwingine anakuambia maana katiba mpya kwanza afu ndo turidhiane baadaye. Mwingine anakuambia turidhiane kwanza ndo yote yatapatikana. CCK mna intake gani kwenye hii?
Kwanza kabisa kama nilivyotangulia umeelezea, jina langu naitwa David Daudi Mwaijojele kutoka chama cha kisiasa, chama cha kijamii kifupi CCK.
Ndio.
Na niseme namshukuru Mungu kwa nafasi hii mlionipa ndugu zangu wa East Africa Radio.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa hilo tu. Kwanza hatuwezi kuchagua vitu kabla ya maridhiano. Wewe mwenyewe nafikiri, au nisiende huko, lakini ni base kwenye hili. Unajua kwamba kabisa haiwezi kupatikana amani bila maridhiano. Haiwezi kupatikana utulivu bila maridhiano. Ukizungumzia tume huru, ukizungumzia katiba mpya wakati hamjapatana, mtakaje sasa hamjapatana? Kama wewe ni Mkristo, kuna maandiko kwenye Biblia yanasema kwamba hamwezi kwenda pamoja msipopatana. Lazima mpatane na mtu ndio maono yenu yatakuwa pamoja. Kwa hiyo nampongeza kabisa na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kujitoa.
Siku tulipofanya kikosi cha wadau kikao pale Dodoma tarehe 15 mpaka tarehe 17 ulikuwa mwezi wa 12 2021, ndio tulifanya pale Dodoma. Na baada hapo Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayependa watu wake akaunda kikosi kazi. Kikosi kazi kikachakata sasa maoni kutoka kwa viongozi wa dini, wa siasa, makundi mbalimbali, wasomi, wafanyakazi wa serikali, wastaafu na makundi mbalimbali. Na kutoka pale sasa hicho kikosi kazi na hayo maoni yalipokusanywa kwenye hizi asasi za kiraia, ndipo rais sasa baada ya kumfikia yale maoni akafanya uamuzi kwamba nimesikia kilio cha hawa watu. Maana ukisoma kitabu cha kikosi kazi majibu yote yako pale. Yote yote kwa kila mtu alishiriki kutoa maoni. Hata vyombo vya habari nyie vile vile na nyie mlitoa michakato hiyo. Tarehe 3 mwaka huu mwezi wa kwanza 2023 akatoa sasa kauli mbiu ya kuviweka huru, kutoa ule mminyo wa kisiasa. Akasema sasa vyama vya siasa mko huru kufanya mikutano ya ndani ya hadhara. Hapo mtu alalamike nini? Sasa hivi pia rais ametoa direction nzuri, amesema kwamba CCM chama tawala, maana upinzani ni chama tawala na vyama vya upinzani 18, maana yake viko 19, kimoja ndio cha CCM cha 19.
Ndio CCM.
Kwamba mimi niko tayari, na pia chama cha CCM amekubali kwenye halmashauri yao wakapitisha kwamba tumekubali, tumeridhia mchakato wa kutengeneza katiba mpya. Lakini sasa je, utaitengeneza kwa mwaka mmoja wa miezi miwili? Ndio tuko hapo sasa kwamba tukubaliane kama yako maeneo kwenye katiba ambayo tunaweza tukarekebisha yale tata wakati tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na tukielekea pia uchaguzi mkuu 2025, kwa sababu katiba mpya kuiunda, kuifumua yote ni zaidi ya miaka 3, 5, hata 7, kwa sababu manake tena mpite kukusanya maoni kwa wananchi wote, haitatumika 2025 au chaguzi za serikali za mitaa. Kwa hiyo itumike busara sasa kwamba kwa kuwa tumeridhiana na tumepatana, na hayo maridhiano sasa yameleta amani. Mtu ambaye anakataa sasa hivi kwamba maridhiano atakuwa na matatizo kidogo ya ufahamu, kwa sababu hata vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungwa baada ya maridhiano, Mheshimiwa Rais akavifungulia.
Nini kilifanya watu wakatamani maridhiano? Kulikuwa kuna nini kilikuwa kinaonekana kwamba hapa sasa tunahitaji kuridhiana?
Vitu vilikuwa viendi. Utawala wa awamu ya 5 wa marehemu kaka yetu John Pombe Magufuli, siasa ilikuwa ngumu sana, kuliminywa, watu walikuwa hawezi kuongea, hawezi kufanya nini. Nafikiri mwenyewe ni shahidi watu wa media, kulikuwa kwa kweli hakusikiki, watu wanaropoka ropoka, sasa hivi wanatamka tamka. Lakini sasa ikaonekana kwamba ili siasa irudi kwenye mlengo wake na mahali pake, ni lazima ipatikane amani. Amani ndio inazaa kila kitu, maendeleo, mafanikio na kila kitu kinakwenda. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa yote, rais akagundua njia pekee ni ya watu kukaa pamoja. Ndio maana akauita machifu, akaita watu wa vimila, akaita viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, makundi mbalimbali, asasi za kiraia, kukusanya maoni. Mnaonaje ili nchi yetu tuwe hivi? Watu wakanazungumza, Mheshimiwa Rais, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Ndio mpaka tukafikia sasa mwafaka kwamba okay, sasa tukae pamoja. Sasa hivi vikao vyote vinafanyika, utakuta pale wasomi hawakosi, viongozi wa dini hawakosi, asasi za kiraia hazikosi, vitu mbalimbali vinakuwepo pale kwa sababu ya kuwa pamoja. Tuende pamoja nchi yetu na tushikamane. Bila amani hautaona kuhubiri injili, hautaona siasa, hautaona chochote kile. Kama unavyoona nchi zingine wanakimbia sasa, wamepoteza maendeleo, ustawi wa nchi zao, wamekuwa kwenye matatizo kwa kukosa amani. Kitu kinaitwa amani ni tunu. Tunu ambazo zilianzishwa na wazee wetu, baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage na pia Abeid Karume kule Zanzibar baada ya mapinduzi. Wakatupa vitu hivi ambavyo unajua tunaweza kwenda Tanzania bila vyama. Kabla ya vyama Tanzania ilikuwepo na iliongozwa na machifu na watu mbalimbali wa vimila. Tunaweza kufuta vyama vyote na tukaishi tu. Kwa hiyo huyu anayetaka kutumia chama kama njia ya kuleta vurugu, sisi wote tunampinga pamoja nawe. Tunasema utulivu, mshikamano, amani na umoja ni tunu zetu za taifa kwanza, kipaumbele. Vingine vyama na mambo mengine vitafuata baadaye. Sisi tunasema tunamunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya ni nzuri.
Kila chama kina na hii imekuwa ni tafsiri ya watu wengi, hata mimi pia nimekuwa inaniumiza kidogo kufikiri. Kila chama kina lengo lake la kuanzishwa. Kila chama kina mkakati wake ambao kimeuandika, kimejiwekea, kinaamini kina siku kitaufikia.
Kimejiwekea.
Wakati inatamkwa maridhiano na watu kukaa kuanza kuzungumza, Nyie mlitamani muone nini ndio mkubali muamini kwamba sasa tumeridhiana? Yaani mlitamani ifikie wapi? Kwa sababu nilikuwa nawauliza hapa ndugu zangu, tulikuwa tunasema au tusubiri kuna mwaka itafika uchaguzi ukiisha kutakuwa hakuna lalamiko hata moja, ndio tuseme sasa nchi imeridhiana. Mlikuwa mnataka muone nini mbeleni mseme haya ndio maridhiano?
Kama chama chetu cha kijamii CCK, tuseme karibu vyama kama 14, vyama viko 19. Vyama vitano ndio vinawakilishi bungeni, kwenye madiwani, yani CCM, ACT, Chadema, NCCR na CUF.
Chadema na CUF.
Hivi vyama na ndivyo inapata ruzuku. Hivi vyama 14 havipati ruzuku, ndio tumemwomba Mheshimiwa Rais kwenye kikosi kazi kwamba mtusaidie nini ruzuku ili tupambane kabisa, tunapambana na CCM wote, miguu iwe sawa, tusiwe na mguu mmoja. Kwa hiyo mimi nitakuwa nasema uongo nikisema kwamba eti niko nalalamika mikutano siwezi kufanya, kwa sababu hata hiyo support ya kufanya mikutano ya hadhara wala ya ndani hamna. Hiyo kwa nalalamika labda au Chadema na nini. Mimi hata sasa hivi mikutano iende siende sione hasara, kwa sababu kufanya mkutano natafuta mwenye hela mfukoni.
Kwa hiyo nyie CCK
Hatupati ruzuku.
hamna uhitaji wa mikutano.
Tunahitaji, lakini hela za kufanya ruzuku hatuna. Tunamuomba Mheshimiwa Rais atupe pesa za kufanya mikutano ili demokrasia na ushindani wa kisiasa uwe sawa.
Sisi tunaamini.
Siwezi kulaumu serikali wala nini, kwa sababu sina pesa za kufanya mkutano. Mimi nachoiomba serikali itupe ruzuku vyama vyote. Tunapoelekea serikali za mitaa, sasa hivi uchaguzi unakuja na uchaguzi mkuu, na nyie waandishi wa habari muhimize hiyo ruzuku itoke kwa vyama vyote 19 bila beria yoyote wala kipingamizi.
Mtu anaweza kujiuliza, chama ambacho kinaomba ruzuku serikalini ili kifanye siasa kina uwezo wa kupambana na chama ambacho kinaiongoza hiyo serikali?
Kwanza CCM mwenyewe hairuhusiwi kuchukua hiyo ruzuku. Kwa nini? Kwa sababu ruzuku ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusu 2% ya pato ya nchi, mapato yote ya nchi itaenda kusaidia vyama, ruzuku ya vyama vya siasa. Mpaka leo haijafutwa ile, iko kwenye katiba. Kwa hiyo CCM akipata ruzuku lazima sisi tupate. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kodi za wananchi wanazotoa Tanzania wote. Kila chama kina haki ya kupata. Labda akiomba wenyewe misaada Ujerumani, hiyo ni ya kwao. Wakiomba nini, hiyo ni ya kwao. Lakini hii mapato ya nchi inapopatikana pesa inatengwa, wapewe vyama vyote nikiwemo na mimi bila masharti yoyote. Sasa hivi CCM inapata, Chadema inapata, ACT wanapata. Wanapata kwa sababu gani? Ni Watanzania sisi. Ni watu gani? Ni Warundi? Ni wa Malawi? Ni wa wapi? Ni Watanzania.
Huoni kama hiyo inaweza ikaleta loop sasa ya watu kufanya chama kama biashara fulani, kwamba na mimi nafungua changu naenda kuomba mchongo serikalini nipate ruzuku?
Kuna masharti wengi walitamani hivyo na hawajasajiliwa. Unafikiri kusajili chama ni rahisi kama kuzungumza anaposema hapa? Kuna masharti kwenye ofisi za msajili kule yako, ukitaka kusajili chama taratibu ziko pale.
Watu watayafuata hayo, kwa sababu sharti ambalo mimi nalijua ambalo linafanya nyie mkose ruzuku ni kutokuwa na wawakilishi bungeni au kutokuwa na wawakilishi kwenye maeneo mbalimbali ambayo ya uchaguzi, watu waliochaguliwa.
Sasa ukifuata kamishna unasajiliwa. Nikurudishe nyuma kidogo.
Na hiyo inaweza ikatafsiriwa kwamba ili chama kiweze kuonekana sasa kina nguvu lazima kiwe kina wanachama ambao wamechagua watu wao kwenda kwenye ngazi za uwakilishi.
Ya vyama
Manake mkipewa ruzuku na hamjachaguliwa na wananchi, manake wananchi hawatambui, lakini serikali inaanza kuwatambua. Sio wananchi watambue kwanza afu ndio serikali ianze kuwapa ruzuku.
iko hivi. Ngoja, iko hivi. 1992 ndio mfumo wa vyama vingi ulianza nchini. Mwaka 95 serikali ilitoa ruzuku kwa vyama vyote. Ndio maana uliona bunge lilikuwa na watu mbalimbali, ilikuwa imechangamka sana kwa sababu kulikuwa mchanganyiko wa bunge mbalimbali, madiwani katika mabaraza ya halmashauri. Ni kwamba wakati ule uchaguzi vipewa vyama vyote vilishindana, wabunge wengi waliingia. Na hiyo ruzuku ni ya kisheria, nimekwambia iko kwenye katiba, na sio kwamba unapotoa ruzuku uweze ukapata mwakilishi wakati hujapata support. Unapoenda sasa hivi kwa mfano serikali za mtaa, unaweza ukashangaa CCM kama imechukua viti vyote kwa sababu inaenda kushindana pale, wewe huna nguvu. Yaani nguvu ya vyama, uchumi na siasa, pesa na siasa vinakwenda sawa. Utapataje wawakilishi wakati utapata vipi kwanza? We huna uwezo hata kufika Mwanza, huna uwezo wa kufika Kigoma, huna uwezo wa kufika wapi? CCM kila kona wako na hela zimemwagika. Wewe unasema tu hapa Star TV hapa nani EastAfricaRadio, unafikiri ndio atakuja kwa wananchi hapa? Kuna wengine wasikilize sasa hivi radio hapa.
Tuna
Ngoja kwanza mtangazaji tulie. Hapa ndio unatakiwa uzungumze kweli. Ruzuku lazima itolewe kwa vyama vyote.
Vyama vyote
Ndipo tutapata wawakilishi. Hatuwezi kuwapata wawakilishi bila pesa za kwenda kunadi sera, kutembea, kumuvu vijijini na wapi na yeye sasa tutaendaje sasa kuzunguka mikoa karibu 31 hatuna hela?
bila pesa. Mtu anaweza kauliza waliopata, mtu anaweza kauliza walioanza wakapata kabla ya ruzuku.
Na sasa hivi wana wawakilishi.
Hakuna waliopata kabla ya ruzuku, hakuna. Kilikuwa chama kimoja na chama kimoja kilimiliki rasilimali zote. Hivi unajua kama rasilimali zote hata ziko CCM za serikali, na serikali ya wananchi wote, tukiwemo vyama vyote. Kwa hiyo hiyo ruzuku pia ni ya vyama vyote, tunatakiwa kupata sawa wote. Utetee haki, tenda haki, Mwenyezi Mungu anakuona.
Wala sawa, dakika 41 baada ya saa 2 kamili tunakwenda mpaka 3 kamili. Tupo na mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK. Tunazungumza masuala mengi, lakini kubwa tunaangazia maridhiano ambayo kwa mwaka huu 2023 ndio ilikuwa habari kubwa ambayo yalizungumzwa, na tumeona hadi sasa hivi bado vikao vinaendelea, mikutano bado inaendelea. Kwa hiyo tunataraji 2024 pia inaweza ikaja na picha mpya. Neema, unaelewa nini ukisikia haya chama kinataka ruzuku? Uanze kufikiria kama ni mchongo fulani hivi na wewe uanze kujiingiza. Unasema wewe siasa ufuatilii.
Ni kweli kabisa, ukisema kila chama kipate ruzuku kama hapa mzee anavyosema, yes, kila mtu atataka aanzishe chama.
Mwenyekiti anavyosema.
Obvious kuna njia ambazo wanatakiwa wafate, masharti na vigezo. Watu watazingatia wafate hivyo vitu, tutapata vyama vingi ambavyo wataona kabisa ikifika, yes, ikifika stage fulani kila mtu atataka apate hicho kitu.
Vinawaza okoto.
Hiyo ni changamoto mojawapo, lakini pia kwa namna moja au nyingine ukiachana na changamoto hiyo ni kama hivyo sahihi, kwa sababu kama hivyo vitu vyote vipo kwenye system moja, ni lazima vyote vipate haki sawa kwa upande mmoja, lakini changamoto yake kubwa itakayokuja, watu wako wanaenda na fursa, ujue watu wanaenda na fursa, itakuwa ni fursa ya kila mtu kuanzisha kitu chake.
Kama sasa mimi nitakaa hapa nitasema nitangaze wakati naweza nikafungua chama, nikazunguka mikoa nikapata wanachama elfu ngapi, nikasajili, nikaanza kaenda kuomba ruzuku yangu.
Ya kweli kabisa. Akafata njia. Akafata njia zote ili afike hivyo vigezo, apate hizo ruzuku na kuendelea mambo yake.
Una lolote?
Yes, mimi naona kama mheshimiwa mwenyekiti alivyozungumzia kuhusu swala zima la ruzuku, tunaweza tukafanya vyama vya kisiasa vikawa ni sehemu ya miradi ya watu. Sasa kupoteza vyama vya kisiasa visiingie kwenye miradi, lakini pia lazima tuwe na vyama vya siasa vyenye nguvu ambavyo vinaweza vikaihoji serikali, maana yake vikahoji dola. Na huwezi ukahoji dola kama ndio sehemu ya unayopatia chakula. Kwa hiyo ile dola ikisema kuwa haitakupa chakula, maana yake hiyo siku huwezi ukahoji. Naweza nikachukulia mfano hata kwenye familia. Yaani haiwezekani ukaenda ukamfokea baba yako mzazi ikiwa yeye ndo analeta chakula kwenu, na ukaona umefika stage ya kumfokea babako mzazi, ujue wewe kwenu umeshahama, au saizi unaweza ukajitegemea. Nazungumzia hapo sasa kwenye ruzuku. Kama vyama vya siasa vitakuwa vina mentality, yani maana yake vitakuwa vikiwaza mawazo makubwa kuwa ni lazima tupate ruzuku serikali. Ni kweli kikatiba wanaruhusiwa 2% ya mapato ya Watanzania, mapato ya kodi, kuwa zile fedha za Watanzania. Lakini sasa hebu tuangalie hiki chama cha kisiasa kimeaminiwa na wananchi kiasi gani. Sasa ukikuta chama cha kisiasa hauna mwakilishi hata mmoja, yani hata mjumbe wa nyumba kumi hauna, alafu leo serikali ikakupe ruzuku kama sawasawa na wale wenye wawakilishi 100 ndani ya serikali, alafu wewe huna mwakilishi hata mmoja upewe ruzuku, mimi naona it's not fair. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikaiomba serikali kwamba hata ruzuku basi wapewe kwa percentage. Yaani kama unavyokuwa na wawakilishi ndani ya bunge au unavyokuwa na wawakilishi ndani ya serikali ndivyo ulivyo na ruzuku yako itakavyokuwa. Lakini vyama ambavyo pia havina wawakilishi kabisa vipewe ruzuku kutokana na pia havina wawakilishi ili wapate hata hela ya mafuta.
Havina wawakilishi ili wapambane.
Wapate na mafuta.
Sawa, mwenyekiti, nadhani hilo kwa sababu pia lipo kwenye mapendekezo yenu, ni vyema kuwaachia sasa muweze kupambana nalo mpaka lifanikiwe, kwa sababu ni jambo ambalo ukiangalia kwa upande unaona kama lina ujema wake.
Kwanza nyie sio wanasiasa, nyie mnazungumza kama watangazaji au waandishi, ndio maana mjui uchungu wa hilo swala, kwa sababu kila chama kina lengo la kila chama sio kupata maokoto kama msema.
Na ni kweli
Lengo la chama ni kushika dola.
kushika dola.
Kila anayesajili chama alengi pesa.
Mwenyekiti, kushika dola, lakini toka umekuja hapa na kusikia unamsifia aliyeshika dola. Una mpango huo kweli wa kushika dola na wewe?
Ukweli uko pale pale. Yaani wanasema lazima ukubali kushindwa, usikubali kushinda tu. Yaani mtu hata yule ambaye ni mpinzani wangu anapofanya vizuri lazima ni support na unga mkono. Anaweza kama anajenga shule nasema hakuna shule ilijengeka, lakini wewe mwananchi unaona shule pale imejengwa na watoto wanasoma.
Sasa ukifikia hapo si bora tu ukae naye tu mfanye jambo moja kuliko ukae tena pembeni yake uanze kumpinga kwa maeneo mengine.
Tukae na rais wa Jamhuri ya Muungano na
Yaani kama unaunga mkono serikali inayoongoza madarakani, unapongeza kwa shughuli inayofanyika, Unaonaje ukaungana nao moja kwa moja, wala hiki chama hiki sisi tunaomba sasa sisi tuko na hawa.
Nampongeza kwa maeneo fulani, lakini hapo hapo niko tayari kuchukua ile dola serikali.
Hatuwanii tena, hatutaki tena.
Mimi mwenyewe niko tayari kuchukua kiti pale kwa rais, mimi mwenyewe niko tayari kuchukua hiyo dola, nitaona maana tumeshajipanga sisi kwa ajili ya kutawala nchi. Nyewe waandishi wa habari mtakuja kututangaza sisi kama viongozi, muongee, mtumie busara. Maana baadaye mtaanza kuandika barua, samahani siku ile mzee nikuhoji tofauti tofauti, naomba nataka maokoto.
Nikakwambia Mwenyekiti, kwenye maridhiano tuko wapi sasa?
Maridhiano kwa kweli mimi narudi pale pale. Lazima nimpongeze rais, hata kama unasema kwa nini unampongeza mpinzani wako. Amejitahidi sana mama yetu Samia kwamba faida ya maridhiano sasa tumeona hata mipaka ya kibiashara watu wanakuja kuwekeza katika nchi yetu kwa sababu wanaona pana amani. Huko nyuma watu waliondoka wengi, hata wazungu wengi waliondoka walipoona siasa demokrasia imeminywa, kuna manunguniko na nini, na watu wengi waliondoka nchini. Watalii, unaona asilimia kubwa ya pato la taifa inapatikana kupitia watalii na wawekezaji. Na hapa ndani pia watu wamefunguka kuwekeza katika biashara mbalimbali za ndani. Watu wanaona faida hiyo ya maridhiano ni nzuri, kwa sababu unapozungumza maridhiano unazungumza mapatano. Na mapatano si ya vyama vya siasa tu, ni kila Mtanzania.
Mapatano. Japokuwa wanasiasa ndio waliokuwa wanalalamikia sana.
Of course walikuwa wanalalamikia kwa sababu ya mambo kama ulivyosema, mikutano hadhara kuminywa, ya ndani kuminywa, kila kinani polisi virungu. Lakini mama akasema hapana, nyie polisi tendeni haki, tendeni kazi zenu kwa weledi. Mheshimiwa Rais aliwaambia. Kwa hiyo polisi sijaona sasa hivi akipiga piga na siasa, kumetulia.
Wakipiga. Kuna mambo yanazungumzwa na watu wanaoamini huenda maridhiano ikawa ngumu kufanikiwa. Wanayazungumza masuala ya, wanaamini kwanza chaguzi zilizopita hapa nyuma hazikuwatendea haki, wakiwa wanahitaja tume huru ya uchaguzi, wakiwa wanataja mfumo mzima wa mchakato wa uchaguzi wenyewe. Na wenyewe ukiwasikiliza wanaamini mpaka sasa tulipofikia uchaguzi ni mwakani, serikali za mitaa 2025 ni uchaguzi mkuu, wanaona wanakwenda kufanya uchaguzi uliofanyika 2020. Yani ni wanatumia nyenzo zile zile. Kwa hiyo wanaamini maridhiano ya kukaa mezani hayawezi kuwa na faida kama itatokea yale yale ambayo uchaguzi utafanyika kwa nyenzo zile zile ambazo zilifanyika 2020 na miaka mingine ya nyuma. Uchaguzi unaweza ukawa ni kikwazo kwenye haya maridhiano.
Mwanzoni kabisa primary pale wakati tunaanza nimekuambia hivi, serikali ya CCM na chama chake cha CCM wameshakubali mchakato wa katiba mpya. Na sasa wako kwenye miongozo ni njia gani itatumika, vyama vyote vitashiriki.
Ambao ni 2026 ndio mchakato utaanza kupamba moto.
No, sio 2026, sasa hivi tu, kabla kulikuwa hapa tuanze huo mchakato, sio mambo yameingiliana. Na tukasema ikishindikana sasa, kwa kwani huo mchakato unakuwa mrefu, tukakubaliana pia kwamba maeneo korofi kwenye katiba yarekebishwe. Alafu pia tume hivyo hivyo, tume inalalamikiwa kwamba tume inatakiwa, kwa sababu tume zinachaguliwa na rais, ndiye ana point pale. Sasa ile tume iwe ya na makada mbalimbali wa vyama na wasomi na wanasheria wemo mle mchanganyiko, isiwe tu ya mtu fulani anachagua tume, hapana. Na wafanyakazi wa tume wasitoke serikalini ili watoe matokeo yale ya kura bila kutishwa kwamba usipofanya hivi, ndio hiyo 2020 ilikuwa hiyo. Ukimpitisha fulani labda utakosa kazi, utafanya nini, watu wakawa wanaogopa. Sasa hivi nataka tume iwe huru. Waandishi wawemo, wanasheria wawemo, machifu wawemo, wasomi wawemo, makada wa vyama vya siasa mbalimbali wawemo, wanasheria watasimamia kwa sababu ndio wanajua zile sheria kwa pamoja. Hiyo tume haitaweka upendeleo upande mmoja, itafanya kwa haki. Ila muda sasa ndio umeenda, kama unasema lalamika, naona ni mwezi wa 12, serikali za mtaa ni kesho.
Wa 12. Uchaguzi mwakani tu.
Sasa ni kama wanarudi kule kule, isije kama vile vile tena kwa asilimia kubwa si.
Unaona kwamba
Sasa hilo sio rahisi. Mimi ningekuwa ni rais wa nchi ningetoa chochote sasa hivi kwamba ni hivi. Nafikiri tutarudi pale pale kwamba
Ila na siasa si dira, mnaona kabisa kwamba jamani uchaguzi huu hatuwezi kuwa na katiba mpya.
siku zimebaki chache, tungependa kuona mabadiliko makubwa katika uchaguzi. Sasa siku zimekwisha, zimekimbia, sijui tutafanyaje, lakini naamini serikali ya Tanzania ni sikivu. Wanasheria, hata pia mwanasheria mkuu wa nchi ni watu sikivu. Na mahakama, bunge na vitu mbalimbali, ili jambo litafanyika kwa busara na hekima. Kitafanyika kitu ili watu tufanye uchaguzi bila manunguniko.
Mwenzangu Samson Chazi aliyekupokea hapo asubuhi hapa alitoa kauli akasema isije ikawa ni kama mama ambaye yupo nyumbani ana sufuria jikoni, anawasha moto afu anafunika, lakini ndani hamna kitu, ila watoto wanaamini kwamba kuna kitu kitapikwa, lakini mnalala mkiamka kumbe ni kile kile.
Ili watoto walale usingizi waone kinapikwa chakula. Ikitokea hivyo basi au maridhiano yatakuwa yana faida. Na unajua kuna okay. Kuna wengine wao kwenye maridhiano pengine hawaendi vizuri zaidi, nafikiri unajua hawezi kuwataja. Wengine labda hawataki kabisa, hata hawataki kuunga mkono wala hatakuja kushiriki vikao. Lakini bado serikali ya CCM na chama tawala wanafanya bidii sana kuongea na vyama vile ambavyo kidogo vina mlengo wa kushoto mgumwe. Kwa hiyo vitu
Kwa mwaka huu maridhiano haya yametuweka wapi kisiasa, kitaifa? Yani picha ya Tanzania imebadilikaje?
imekuwa kubwa sana kimataifa na ndani ya nchi hii, hata pia hii Afrika Mashariki. Unakuta Wakenya mara nyingi wanakuwa hapa kujifunza kwa Tanzania. Mnafanya fanyaje mnamaliza vitu vyenu bila kupigana ngumi na vurugu vurugu kama hizo. Kwa hiyo tumepiga hatua sana. Unaona mama hata alikuwa anaongea kwa ujasiri alipokuwa nafikiri Ethiopia kwamba katika nchi yangu tunakaa na wapinzani, tunakubaliana, tunatengeneza mambo pamoja. Unajua tuhubiri sana utulivu kuliko kutangaza sana vurugu. Mnapotangaza vurugu kama nchi ndivyo mnazuia mafanikio ya wale ambao angekuja kuwekeza katika nchi yenu. Hakuna mwekezaji mkubwa aje aweke mabilioni alafu pana vurugu. Anajua nikijenga kiwanda hapa kutanza vita kitaungua kitachoma moto, basi hawezi kuja. Lakini tuseme kwamba kama sisi wa Tanzania, kama familia ya Watanzania, hakuna kitakachoshindikana tukikaa pamoja. Kwa kukaa pamoja kila kitu kinakaa vizuri. Kuzungumza, kukaa, kuja kwenye desk, tunaongea hapa tukubaliani, Mheshimiwa Rais hapa tukubaliani, labda mahakama hapa tukubaliani, bunge. Sasa hivi hizi sheria zote za uchaguzi zimesomwa kwa mara ya kwanza bungeni. Na tunasubiri tena mara ya pili. Mara ya pili ndio inatakiwa tukomae. Maana zikipitishwa zimepita. Kwa hiyo tunaamini kwamba bunge nalo sikivu, ni watoto wetu, ni vijana wetu.
Vijana wetu.
Sio watu tumewakodi toka mbali, hapana. Kwamba angalieni hiki kisije kaleta tena mafarakano tena tukatengana. Haya maridhiano yamejengwa kwa muda mrefu sana na kwa gharama mno. Usifikiri kitu rahisi, unaona tu rais kasema hivi, watu wamekaa walali usiku na mchana. Na sisi wenyewe tumekaa vikao Tanzania bara, Tanzania kisiwani. Hivi tunaenda kukaa vikao hivi vya maridhiano. Hapa tumefikia, tumepiga hatua kubwa mno. Ndio maana unaona, si unaona wawekezaji wanakuja. Au sijui wengine, sijui sitaki kuwataja majina, wametoka kwa wamekuja kuwekeza hapa, si bandari, wengine hivi. Si unaona watu wanawekeza mabilioni.
Ni maridhiano haya.
Wewe mwenyewe maridhiano yamezaa vitu vingi sana. Wewe mwenyewe hapa kuwepo EastAfricaRadio, maridhiano. Maana hapa angekuwa mtafaruku. Ulishakimbia kulima kwenu umejificha kwa.
Sawa, na huyo ni mwenyekiti wa chama cha CCK. Kuna mtu nimeona ameuliza swali kupitia namba yetu, anauliza CCK kirefu chake nini? Ni chama cha kijamii eh?
Chama cha
Chama cha kijamii.
Chama cha kijamii ndio CCK.
kijamii kifupi chake ndio CCK.
Alafu haitwi CSK kama ulivyoandika, inaitwa CCK. Yaani ile chama cha kijamii.
CCK ni chama cha kijamii. Yaani sisi tunadili na watu kama nyie wananchi, ndio kazi yetu kuona mwe na maisha mazuri, pa kulala, malazi bora, alafu kuwatengenezea vitu vizuri.
Bana.
Mwananchi ale milo mitatu. Mtu asilale kwenye penu za watu. Yaani CCK mkitupa kura za ndio tu tukachukua serikali nchi, mtajidai wewe utakunywa maziwa hapo na yatatokea hapa hapa. Utaenda kutafuta chai mabarabarani huko. Utasema kweli hivi hiki chama kilikuwa wapi miaka yote? Wanaomba wananchi, wanafunga, wanaenda milimani. Jawabu lao sasa limepatikana, ndio CCK sisi hapa.
Ndio CCK. Ndugu zangu, mna swali kwa
Waambia watupe kura tu za ndio serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu. Sipigi kampeni yake.
chukue dola hiyo.
Wataonja mambo mazuri kabisa walikuwa naota miaka yote wa Tanzania.
Mna swali kwa mwenyekiti wa CCK?
Bwana
Neema, ndio muda wa kujiunga na chama. Ulikuwa unafuatilia siasa, chama hicho hapo.
Neema hana chama.
Chama hicho hapo.
Ni mwenyekiti.
Chama hicho hapo, chap tu. Mwenyekiti unaye hapa, kadi unapewa hapa hapa.
Kabisa.
Kesho unagombea ubunge wa Ng'ombe huko.
Kabisa. Tutamsupport kabisa.
Mimi nashukuru nimemsikia mwenyekiti wa CCK.
Kwa dakika moja.
Kuna mwanafalsafa mmoja alisema tupo kwenye karne ambayo unajua nini si kitu cha maana sana kuliko unajua nani. Lakini pia nimefurahi kujuana na mwenyekiti wa CCK. Lakini pia nimefurahi zaidi kujua kuwa ni mtu mmojawapo ambaye ana support sana Chama cha Mapinduzi na anakubaliana sana maono.
Hapana, si support Chama cha Mapinduzi. Nataka kukiondoa mimi pale.
Mwenyekiti, si Likiri hapa.
Ile serikali sisi ndio na support vipengele jamaa, part sio full hapana.
Baadhi ya mambo yanayofanywa
Pale wamefanya maendeleo tu wa support, utakuwa pinzani gani? Unapinga hata kitu kiko wazi.
baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mheshimiwa Rais ameendelea kuyaunga mkono mwa mwenyekiti.
Mazuri tunayaunga mkono.
Sasa mwenyekiti, mimi na swali moja. Kila chama kina dira na malengo.
Kwa dakika moja aweze kulijibu hapo.
Malengo yenu, yes, malengo yenu ni kushika